Tumerudi tena katika sehemu ya pili katika mkutano wa waandishi wa habari, ikiwa ni Ruvu Shooting dhidi ya Yanga Sports Club, na mbele yenu ni mwalimu msaidizi Frank Msese pamoja na nahodha Sudi Dondora. Tutaanza na mwalimu, atakwenda kuzungumzia maandalizi kiujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Sports Club. Karibu mwalimu.
Asante. Nishike.
Shika.
Okay, habari ya saizi waandishi wa habari. Kiujumla tunapenda kusema kwamba tupo tayari kwa mchezo na tunategemea kuwa na dakika 90 ngumu kwenye mechi yetu ya siku ya kesho, kwa maana ya kwamba tunakwenda kucheza na timu bora kwenye ukanda huu wa Afrika kwa sasa. Ni timu ambayo ni unbeaten kwenye mechi 41. Kwa hiyo si timu ambayo tunaweza tukaichukulia kirahisi rahisi au kwa aina yoyote ile, kwamba ni timu ambayo haijafungwa, kila mtu ni shahidi. Ni timu ambayo ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality za juu sana ukitofautisha na sisi. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Yanga Africa kwa maana ya kwamba ni mabingwa watetezi, ila sisi Ruvu Shooting tumejiandaa kucheza nao kwa mazingira yoyote ambayo watakuwa wamekuja nayo. Sisi timu za daraja la kati ni timu ambayo siku zote tunayo ile furaha ya kuweza kucheza na kupata matokeo kwenye timu kubwa. Sisi ndio furaha zetu timu za daraja la kati. Kucheza na kuharibu malengo ya timu kubwa ndio furaha yetu. Lakini sisi kama Ruvu Shooting ni timu ambayo ni wazoefu kwenye ligi hii, ni timu ambayo tushacheza na Yanga mechi nyingi, lakini hii sasa ni mechi nyingine ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa maandalizi tuliyoyafanya na wachezaji wako tayari kwa mchezo wa kesho. Tumetoa maelekezo ya kutosha, tushafanya preparation nzuri sana kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo tunaamini mechi ambayo itakuwa si nyepesi, lakini pia haitakuwa rahisi sana kwa Yanga. Ni mechi ambayo sisi kama Ruvu Shooting tunaihitaji ili kuweza kupata pointi ambazo zitatuweka juu zaidi ili tucheze ligi bila pressure yoyote. Kwa hiyo tunatambua ubora wao, lakini pia tunatambua pia ni timu ambayo inayo udhaifu. Kwa hiyo kwenye upande wa madhaifu yao sisi tumefanya kazi ya kutosha ili kuweza kuona namna gani tunaingia na kupata matokeo kwenye mechi ya kesho.
Misha maswali kwa mchezo wa kesho, na pia mnawaahidi nini washabiki wa Ruvu Shooting?
Kwenye upande wa wachezaji ambao watakosekana, tunaendelea kumkosa mchezaji Abdulrahman Musa ambaye yeye ameenda kwenye kozi za kijeshi. Kwa hiyo huyu atakosekana, ila wachezaji wengine wote ambao walikuwepo kwenye mchezo wetu uliopita na Coast wataendelea kupatikana. Cha kuahidi mashabiki wa Ruvu Shooting ni kwamba wajitokeze kwa wingi. Ni mechi ambayo sisi tuko nyumbani, japokuwa tuna uwanja ambao ni wa Mkapa ambao tunachezea mechi, lakini inasomeka tuko nyumbani. Kwa hiyo tunawakaribisha kama ilivyojitokeza kwenye mechi iliyopita na Coast, waje watupe support. Ni mechi ambayo sisi tutaenda kuwapa furaha ambayo wao kama wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting wanaitarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo waje kwa wingi watupe support.
Swali.
Michezo miwili mkiwa nyumbani.
Tuna alama 9 mpaka sasa hivi.
Michezo miwili mkiwa nyumbani mmeweza kuvuna alama zote 6.
Yes.
Mchezo huu ni watatu mkiwa nyumbani. Tutegemea tena alama nyingine tatu kufikisha alama 9 mkiwa katika mchezo wenu nyumbani.
Okay, hii ndio target yetu kwamba kila mchezo ambao tunacheza nyumbani ni lazima tuhakikishe tunapata pointi 3. Haijalishi tunacheza na mpinzani gani. Japokuwa wapinzani ambao tucheza nao mwanzo si kama mpinzani ambao tunakutana naye kesho. Ni wana quality tofauti tofauti na ubora ambao umetofautiana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting malengo yetu yako pale pale. Ila approach ya mechi ambayo ni ya kesho ni tofauti na mechi ambazo tulizokwisha kucheza. Kwa hiyo tunayo target ya kuweza kupata matokeo ya pointi 3, lakini dakika 90 zitaamua kwenye mechi ya kesho. Ni kweli Yanga wana safu bora, wana wachezaji wengi sana wenye quality ya juu. Tumecheza nao Yanga kwenye mechi za msimu uliopita, mechi mbili. Ya kwanza walitufunga 3-1 hapo kwenye uwanja wa Mkapa. Ya pili tulitoka draw ya bila kufungana kule Kigoma. Kwa hiyo pamoja na ubora wao wote na quality ya wachezaji wao wa mbele, sisi kama Ruvu Shooting tunajua namna gani ya kwenda kucheza nao, na makosa ambayo tuliyafanya kwenye mechi ya Coastal Union ni mengi ambayo tulikuwa walikosa tu ile nafasi ya kuweza kutumia, lakini tulifanya makosa ambayo yalikuwa sio mazuri kwenye kama unakutana na timu kama ya Yanga. Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya kutosha kwenye eneo la nyuma. Kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi na anajua namna gani ya kuweza kukabili striker wa Yanga. Kwa hiyo sisi sidhani kama makosa ya mechi iliyopita yatajirudia kwenye mechi ya kesho.
Asante sana mwalimu. Mchezo mgumu, vipi mmejiandaje na washabiki wenu mnaahidi nini kuelekea mchezo wa kesho? Karibu.
Asalamu alaikum jamii.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika salama na maandalizi ya mchezo kama alivyoweza kuongea hapo awali mwalimu wangu. Kwa maana tumeweza kujiandaa vizuri jinsi ya mchezo wa Yanga Africa, kwa maana ni mchezo ambao sisi tunauhitaji kutarajia kufanya vizuri zaidi. Kama tulivyoweza kuonyesha hapo awali nyuma, tumeweza kutoka katika mchezo ambao tumemaliza na Coast, tumeweza kupata matokeo mazuri na natumaini vile vile tutaendeleza mwendelezo mzuri dhidi ya Yanga, japo ni mchezo ambao utakuwa mgumu na tunawaheshimu zaidi, lakini tunatumaini yule ambaye anaweza kujiandaa vizuri katika mazoezi, kwa maana ataondoka na alama tatu ndani ya dakika 90.
Swali kwa na
Kwanza ni watoe hofu kwa ujumla kusema wachezaji ni tunalingana, kwa maana mchezo wa mpira unachezwa na miguu miwili, kwa maana tutakwenda uwanjani na sisi kutafuta matokeo, kwa maana tumefundishwa jinsi ya kwenda kupambana nao, kwa maana pale tutapokosea basi walimu wao wanajua jinsi gani ya kurekebisha, lakini tumejiandaa vyema kwa maana tunaenda kukabiliana na Yanga Afrika kwa sababu tunajua ubora wao na tunafahamu kwa wachezaji mmoja mmoja ni design gani jinsi wanavyoweza kusumbua, na sisi tutakwenda kublock hizo sehemu ambazo wao wana makali na sisi tutakwenda kuzuia ili kuweza kupata matokeo kwao. Hiyo ni chachu sisi kuondoka na ushindi, kwa maana wao wenyewe wanafahamu jinsi wanavyokutana na Ruvu Shooting una ugumu kiasi gani. Kwa hiyo Yanga nadhani wapo katika hali ambayo kutufikiria kujua wanakutana na watu ambao tayari wana pointi 9, kwa maana tupo katika sehemu ya juu. Kwa hiyo wanajua kabisa kama tunakuja sio kinyonge, na matarajio yetu sisi kuona tunawapa chachu mashabiki wetu au furaha ile ambao wanahitaji kama ambapo nyuma ilipopita. Hali kubwa na motivation kubwa ambayo tumewekewa, kwa maana mchezo tunauhitaji 90% na tunashukuru tuna afya njema. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuamka salama hapo kesho, tuweze kuonyesha kile ambacho tuweza kuandalia Watanzania kwa ujumla.